Yes, mambo vipi mtu wangu, kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, na kusii tu gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili usajili wote wa dirisha kubwa la usajili, usajili wote wa Simba, wote wa Yanga utaupata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kukuletea usajili wote wa Simba na Yanga, ndivyo hivyo pia tutafanya katika dirisha kubwa la usajili kusogezea taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani, hivyo kama huja subscribe, subscribe kwa sasa ili kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. E bana, leo nimekuletea taarifa njema sana na taarifa bomba kutoka ndani ya klabu ya Simba na mashabiki wa Simba. Natumaini ambao wamesubscribe channel hii wakisikia taarifa hii watafarijika kutokana na kile ambacho kinafanywa ndani ya klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. David Mwale Nzanza, raia wa Angola, moja kati ya washambuliaji hatari ambao kwa sasa wanakipiga kunako klabu ya Lecce kutoka Serie B kule nchini Ureno. Moja kati ya washambuliaji hatari ambao wanaweza kucheza namba 3 uwanjani, yaani namba 9 mshambuliaji wa mwisho, anaweza pia kucheza namba 11 kama winga, anaweza pia kucheza winga ya kushoto na kulia, yaani namba 11 na namba 7 na namba 9, anacheza namba 3 uwanjani. Simba washindwe wenyewe kumtumia ama ni chaguo la kocha wa Simba Steven Barker kumtumia David Mwale Nzanza kwamba amtumie kama namba 9 mshambuliaji wa kati, ama amtumie kama winga namba 11 ama kama winga namba 7. Hiyo ni kazi ya Steven Barker, anamtumiaje David Mwale Nzanza raia wa Angola, kama nilivyokuambia, anakipiga kunako klabu ya Lecce kutoka Serie B kule nchini Ureno. Yes. Simba mawakala wa Simba wanamwangalia kama chaguo la kwanza la Steven Barker David Nzanza. Huyu ni winga na anacheza winga zote mbili, namba 7 na namba 11, na uwezo pia kucheza namba 9 kama kawaida. Moja kati ya silaha kubwa ya David Nzanza ni kasi uwanjani pamoja na kuliona lango. Moja kati ana uwezo mkubwa sana wa kuliona lango pamoja na kasi akiwa uwanjani. David Mwale Nzanza raia wa Angola anawindwa na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kama unavyomwona kwenye picha, moja kati ya usajili ambao unashawishi kumuona, yani muonekano wake tunajua yes, hii ndio mashine ya kweli kweli. Ukibahatika kuziona clip zake, moja kati ya washambuliaji ambao wana kasi kubwa wakiwa uwanjani na anachenga nyingi na ni mwepesi, yes, akiwa na flanks ama akiwa na mpira, na ni moja kati ya washambuliaji ambao wanaweza kutoka nafasi moja mpaka nyingine akiwa na mpira. Sifa ya David Nzanza, ana uwezo wa kupasua msitu na kupunguza watu watatu, wanne, watano, sita akiwa na kasi kama treni ya umeme. Hivyo ni moja kati ya usajili ambao Simba wanakwenda kukamilisha dirisha hili kubwa la usajili, dirisha hili kubwa la usajili katika msimu wa 26 na 27. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu mpaka sasa, e bwana, unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizo katika simu yako ya mkononi. Cha kwanza ni kugusa neno subscribe ili ukiwasha tu data basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi na wewe utakuwa wa kwanza Kuzipata zile taarifa zetu zote hususani maswala ya usajili kama tulivyofanya dirisha dogo la usajili kuletea usajili wote wa Simba na Yanga, ndivyo hivyo pia tutafanya katika dirisha kubwa la usajili kukuletea usajili wote wa Simba na usajili wote wa Yanga pia. Ni hayo tu mtu wangu, na kusii tu gusa tu neno subscribe. Yaani sisi ama chaneli hii kila siku tutadondosha taarifa mpya ya michezo, na sasa hivi ni vuguvugu la usajili. Simba wameingia sokoni mapema kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili, na ndio maana hizi tetesi nakuletea hapa ni miongoni mwa majina ambayo yanapendekezwa ndani ya klabu ya Simba ili yaweze kusajiliwa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hivyo majina yote hivi sasa kama ukisha subscribe channel hii utakuwa unayapata kuelekea dirisha kubwa la usajili itakapofunguliwa. Hivyo utakuwa unajua tu okay, fulani fulani atasajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Hivyo baada tu kutazama video hii katika chaneli yako hii ya David Mwale Nzanza, mshambuliaji huyu hatari kutoka Angola ambaye anakuja kukipiga ndani ya klabu ya Simba, ametokea kuna klabu ya Lecce kutoka Serie A, Serie B kutoka kule nchini Ureno. David Mwale Nzanza ametoka klabu ya Lecce inayoshiriki Serie B kule nchini Ureno, moja kwa moja kutua mitaa ya Msimbazi. Kumbuka wa Angola na ni Wareno, kwa Angola na Ureno ni vitu ambavyo ni kawaida, hivyo Nzanza anakipiga Ureno na raia wa Angola kutua mitaa ya Msimbazi, dirisha kubwa la usajili.